Na dhulma vigawanyo vyake ulama walivyotugawanyia ziko sampuli tatu. Pana dhulma ya mja kujidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake, pana dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake, pana dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake aliyemuumba. Dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake aliyemuumba ni wakati utakapokanusha kuwa hakuna Mungu, umekuwa kafiri, waliyadhu billah. Ama utakapokuwa umekubali Mungu yuko, lakini lazima nimshirikishe na kitu kingine, niweke kijisanamu ama niweke masanamu ama niweke kitu kingine nikimshirikisha pamoja na Mungu katika ibada. Kwa hivyo, aidha mtu kuwa mushrik ama mtu kuwa kafir ni dhulma hiyo, kumdhulumu Mungu aliyekuumba. Walkafiruna humu dhalimun, inna shirka la dhulmun adhim. Dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake ni kama hiyo tuliyoitolea mfano, na hiyo ndiyo mbaya zaidi, kwa sababu tauba yake haitimii wewe kutubia kwa Mungu moja kwa moja, ila ni yule ulimdhulumu uende ukamtake radhi. Dhulma ya mja kujidhulumu nafsi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani kama alivyosema katika ayat tofauti tofauti, inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an, mojawapo katika ayat, inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Mwenyezi Mungu hadhulumu mtu, hawadhulumu watu chochote, lakini watu wanajidhulumu wao wenyewe. Vipi mtu atajidhulumu mwenyewe? Mwenyezi Mungu ameiumba bodi yako, mwili wako, ameweka macho mawili, sio? Ameweka masikio, ameweka mdomo, ameweka pua, ameweka mikono, ameweka miguu, ameweka tumbo, ameweka viungo tofauti tofauti katika mwili wako. Kwa mwili haukuwa sawa mpaka kati na roho ndani yake. Kwa hivyo ndani ya mwili wako ameweka roho. Hiyo roho ndiyo ikawa panazalisha kitu kinachoitwa uhai. Ule uhai ndio macho waweza ukafungua ukaona, sikio likasikia, akakupatia mafundisho Mungu. Haya macho niliokupatia, tizama sehemu fulani, sehemu fulani, usifanyeje? Usitizame. Wewe utakapoacha kutizama pale alipokuambia Mungu, ukatizama pale alipokukataza Mungu, hujamdhulumu Mungu, bali umejidhulumu wewe mwenyewe nafsi.